Lakini pia mwenyekiti, katika maelezo yaliyotolewa na wataalamu mmebainisha kwamba jengo hili limejengwa kwa kutumia mapato yenu ya ndani na mnajenga kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani force account. Nashukuru kwa sababu mmetupa mfano wa jambo zuri linaloweza kufanywa kwa force account. Zilipotokea changamoto ya force account katika baadhi ya maeneo, hoja hii ilitaka kuonekana yote ni mbaya. Lakini tunawashukuru ninyi mnatupa mfano kwamba kumbe swala si force account, swala ni usimamizi mzuri katika utekelezaji wa jambo hili. Na hata mkandarasi usipomsimamia anaharibu. Kwa hiyo jambo hapa kubwa ambalo tunatakiwa tulizingatie kama nchi ni namna gani ya kusimamia miradi yetu ili thamani halisi ya fedha za walipa kodi iweze kuonekana. Sisi kama Wizara ya Fedha ambao tuko pia na wajibu wa kusimamia masuala ya uchumi, tunatamani Watanzania washike uchumi wao kwa sababu hiyo ndio imekuwa vision ya Mheshimiwa Rais. Hatutakaa kila siku tukaona hawataweza na kazi hizo za kujenga uchumi tukawapatia wasio wa Tanzania. Tukifanya hivyo, nchi yetu hamna siku itasimama imara na wala hakuna siku wananchi wake watashika uchumi wa nchi yao. Kwa hiyo tuimarishe usimamizi, ninyi mmeonyesha mfano, ili Watanzania wenyewe wafanye shughuli za kuijenga nchi yao na kujenga ustawi wa maisha yao. Ndugu mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza kuendelea kubuni kozi mbalimbali ambazo zitasaidia Watanzania kuelimika na kujikwamua kiuchumi. Endeleeni kufanya tafiti zitakazoleta tija kwa taifa ambazo matokeo yake yatasaidia serikali, jamii na wadau wengine kuzitumia kama dira katika kufanya maamuzi mbalimbali yenye mchango katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa.
Tunaahidi kwa moyo wa dhati kuendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha katika kufanikisha malengo ya pamoja na kuhakikisha kwamba chuo chetu kinatoa wahitimu wenye weledi na ujuzi unaohitajika katika kuleta maendeleo ya taifa letu.
Kama chuo tumetengewa takriban bilioni 48 katika kampasi zetu tatu. Kampasi ya Songea itakwenda kupata takriban majengo matatu kama haya, Babati majengo mawili kama haya, Arusha jengo moja kama hili na hall la kisasa sana tunaita multipurpose hall, ambalo yote haya yatakwenda kuongeza ukuaji wa chuo chetu kwa kiasi kikubwa sana. Tutafika mahali tunaweza kuwa na wanafunzi takriban 40,000 labda. Lengo letu sisi in the long run tunatamani sana kabla ya 2030 tuwe 100 billion company, tuwe na taasisi ambayo ina mapato ya ndani ya takriban bilioni 100. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, mwaka uliopita tulifunga na bilioni 26 mapato ya ndani, mwaka huu tunategemea kufunga kwa 35 na mwaka ujao wa fedha tunategemea kwenda bilioni 43. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba malengo yetu ya bilioni 100 yatafikiwa hasa hasa baada ya miundombinu kama hii kukamilika.